Kijiji cha Amani kilikuwa kimejengwa katikati ya tambarare yenye rutuba, kimezungukwa na mashamba ya mahindi, mihogo na maharage. Asubuhi ilipoanza, moshi wa kuni ulipaa angani kutoka kwenye nyumba ndogo za udongo zilizopakwa udongo mwekundu. Watoto walicheza uwanjani wakipiga kelele za furaha, wakibiringika kwenye vumbi, huku wanawake wakipiga maji kisimani na wanaume wakijiandaa kuelekea mashambani. Kwa macho ya mgeni, Amani ingeonekana kama kijiji cha kawaida chenye upendo na mshikamano. Kama unavutiwa na yaliyomo yetu, usisahau kutuunga mkono kwa kusubscribe. Asante. Lakini ndani ya mioyo ya wanakijiji kulikuwepo na hofu kubwa. Hofu hiyo ilitokana na msitu mnene uliokuwa ukianzia mita chache kutoka kwenye mashamba yao. Msitu huo ulikuwa na miti mirefu iliyoungana kwa matawi kama dari la giza lisilopenya mwanga. Ndege wachache waliruka juu yake na mara kwa mara milio ya ajabu na ya kutisha ilisikika kutoka ndani. Kila mzee wa kijiji alikuwa na hadithi ya kusimulia kuhusu msitu huo. Walisema kwamba miaka mingi iliyopita, kijana mmoja aliyetaka kutafuta asali aliingia humo na hakurudi tena. Mwingine alidai kusikia milio ya mapepo ikicheka katikati ya usiku, ikichanganyika na milio ya nyoka na simba. Kwa vizazi na vizazi, woga huo uliendelea na wazazi waliwazuia watoto wao wasikaribie mipaka ya msitu. Miongoni mwa wazee, Panchu Kaka ndiye aliyesimama kama mlezi wa mila na desturi. Alikuwa mzee mwenye ndevu nyeupe, macho yake yakiwa yamejaa hekima lakini pia ukali. Kila jioni alipokuwa akikusanya vijana karibu na moto, alionya, msitu huu sio wa mwanadamu. Ni makazi ya mizimu, wanyama wakali na laana za milele. Mtu akivuka mpaka na kuingia hatabaki kuwa mwanadamu tena. Atapotea au atageuka kuwa kivuli cha yeye mwenyewe. Maneno yake yaliwatia hofu vijana na kila mmoja aliapa moyoni mwake kutojaribu. Lakini kulikuwepo msichana mmoja kijijini ambaye hofu hiyo haikumgusa. Jina lake lilikuwa Zerine. Zerine alikuwa na miaka 18 pekee, lakini tabia yake ilimtofautisha na wenzake wote. Alikuwa na macho makubwa yenye mng'aro wa shauku, na mara zote aliuliza maswali ambayo wengine waliona ni hatari. Kwa nini msitu unaonekana mweusi mchana kutwa? Kwa nini hatujaribu kuutazama kwa karibu? Kama kuna mapepo, kwa nini hawajawahi kutushambulia? Wazazi wake walijaribu kumzuia. Mama yake mara kwa mara alimwambia kwa sauti ya upole, binti yangu, acha maswali hayo. Wengine walipotea kwa sababu kama hiyo. Unataka kujiua? Lakini ndani ya moyo wa Zerine kulikuwa na mwito wa ajabu. Kila alipokaa pembezoni mwa kijiji, macho yake yalielekea msituni kana kwamba kuna sauti iliyokuwa ikimuita kutoka ndani. Siku moja mchana, akiwa anakaa na rafiki yake wa karibu, Aisha, chini ya mti wa mwembe, alionekana kuwa na mawazo mengi. Aisha akamgeukia na kusema, Zerine, kwa nini kila mara macho yako yako msituni? Wewe hutaki kuolewa kama wasichana wenzetu. Wote tunajua maisha yetu ni hapa kijijini, si kule porini. Zerine akatabasamu kwa upole, kisha akamjibu kwa sauti ya siri. Aisha, moyo wangu hauko hapa. Kuna kitu kimenifunga kule msituni. Nataka kujua siri zilizofichwa. Nataka kujua kwa nini wazee wanatuficha ukweli. Aisha akatetemeka, akashika mkono wa rafiki yake. Usithubutu, Zerine. Ukijaribu, hutaonekana tena. Tafadhali acha mawazo hayo. Lakini kwa ndani, Zerine tayari alikuwa amechukua uamuzi. Alijua kwamba siku moja angevuka mpaka uliowatisha watu wote. Usiku ulipowadia, mwezi ulipoangaza kijiji kwa mwanga wa fedha, Zerine alitoka nyumbani kimya kimya na kukaa nje akitazama msitu. Alihisi upepo ukivuma kutoka huko, ukibeba harufu ya majani mabichi na udongo uliojaa unyevu. Ilikuwa kama msitu wenyewe ulikuwa ukimwita kwa sauti ya siri. Njoo, Zerine, njoo. Moyo wake ukadunda kwa nguvu.
Akajiambia mwenyewe kwa sauti ya chini, kana kwamba anaapa. Kesho nitavuka. Nitajua ukweli. Na hivyo, bila mtu yeyote kijijini kujua, mwanzo wa safari ya ajabu ukaandikwa. Msichana jasiri, kijiji kilichojaa hofu na msitu uliojaa siri vilikuwa karibu kugongana. Alfajiri ya siku iliyofuata, kijiji cha amani kilianza kuamka. Jogoo alipiga kelele, mbuzi wakalia na moshi wa kuni ukaanza kupanda angani kutoka kwenye nyumba ndogo za udongo. Wanawake walichota maji kisimani, wanaume wakabeba jembe kuelekea mashambani na watoto wakaamka kwa furaha ya michezo yao ya kila siku. Lakini ndani ya moyo wa Zerine, siku hiyo haikuwa ya kawaida. Usiku uliopita alikuwa ameapa moyoni mwake kwamba leo ndio angevuka mpaka na kuingia kwenye msitu uliotisha kila mmoja. Aliposimama mbele ya kioo cha maji kilichohifadhiwa kwenye chungu, alijiangalia. Aliona uso wake wenye ujasiri lakini pia hofu iliyojificha. Alihisi moyo wake ukidunda kwa nguvu, akajiuliza, je, nitakuwa salama? Je, mama atagundua? Je, nitarudi? Lakini mara moja akajikazia, akasema kwa sauti ya chini, hata nikihatarisha maisha yangu, lazima nijue siri za msitu huu. Akaanza kujiandaa. Alifunga kikapu kidogo na kuingiza kipande cha mkate wa mtama, ndizi mbili na mtungi mdogo wa maji. Pia akaweka majani ya tiba aliyokuwa ameyajua kutoka kwa mama yake kwa hofu kwamba labda angejeruhiwa. Kabla hajaondoka, mama yake aliingia chumbani. Zerine, unaenda wapi mapema hivi?" aliuliza huku akimwangalia kwa mashaka. Zerine akajifanya kutabasamu. Ninaenda kumsalimia Aisha. Tumepanga kufanya kazi za mikono pamoja. Mama yake hakushuku chochote, akasema, basi usichelewe kurudi. Unajua huchukii kazi za nyumbani. Baada ya maneno hayo, Zerine alitoka, moyo wake ukidunda kwa kasi. Alitembea barabara ya vumbi iliyopitia mashamba ya kijiji, akasalimia baadhi ya wanawake waliokuwa wakipanda mihogo. Hakuna aliyejua kuwa safari yake ilikuwa ya hatari na isiyo na hakika. Kadiri alivyosogea, kijiji kilibaki nyuma yake taratibu, na upepo wa asubuhi ukampulizia nywele zake. Hatimaye akafika pale palipoitwa mpaka wa hofu, mstari wa miti mirefu iliyoanzia msitu. Hapo udongo ulionekana kuwa na kivuli cha kudumu na harufu ya majani mabichi ikawa nzito zaidi. Ndege wachache waliruka juu ya vichaka, lakini ukimya mzito ukatawala. Zerine alisimama pale kwa muda mrefu, macho yake yakitazama ndani ya giza la msitu. Alikumbuka maneno ya Panchu kaka, mtu akivuka hatarudi tena. Mikono yake ikatetemeka, moyo wake ukadunda kwa nguvu. Alijua kwamba hatua moja tu ingeweza kubadilisha maisha yake milele. Kwa dakika kadhaa alisita. Kisha akavuta pumzi ndefu, akasema kwa sauti ya chini, moyo wangu hauna hofu tena. Nitaingia. Akapiga hatua ya kwanza. Kelele ya majani yakipasuka chini ya nyayo zake ikasikika, ikawa ni sauti ya kwanza ya safari yake mpya. Mara moja anga juu yake likabadilika. Mwanga wa jua uliokuwa mkali kijijini ukaanza kuzuiliwa na matawi makubwa yaliyoshikana juu yake kama dari la giza. Kulikuwa na baridi tofauti na hewa ya nje, na harufu ya unyevu ikajaa puani mwake. Ndani zaidi akaanza kusikia milio ya ajabu, milio ya ndege wasiojulikana, sauti za nyoka wakitembea kwenye majani, na mwangwi wa mbali wa mnyama mkubwa akipiga kelele. Kila hatua aliyopiga, moyo wake ulipiga zaidi, lakini badala ya kurudi nyuma, alisonga mbele. Kwa muda mfupi alihisi kana kwamba msitu mzima ulikuwa unamwangalia. Miti mirefu ilionekana kuzungumza kimya kimya, na upepo ulivuma kama sauti ya siri, karibu karibu ndani. Zerine akakaa chini ya mti mkubwa kupumzika. Akachukua kipande cha mkate wake na kuuma, akitazama mbele yake. Ghafla majani upande wa kulia yakaanza kutikisika kwa nguvu. Moyo wake ukasimama kwa hofu.
Akashika kikapu chake kwa nguvu kana kwamba kilikuwa silaha. Mlio ukakaribia zaidi, kama mnyama mkubwa akitembea kuelekea kwake. Zerine alijiuliza kwa hofu, je, huu ndio mwisho wangu? Nimekosea kuingia? Lakini badala ya kukimbia, akajificha nyuma ya shina la mti, akingoja kuona kitakachojitokeza. Macho yake yakawa makubwa, pumzi ikawa nzito. Na hapo ndipo safari yake ya kweli ya msituni ilipoanza, kwa hatua ya kwanza iliyojaa hofu, shauku na siri. Majani yalikuwa bado yanatikisika kwa nguvu pale karibu na Zerine. Alihisi pumzi yake ikimkaba koo, moyo wake ukipiga kwa kasi kana kwamba unataka kuruka nje ya kifua. Aliweka mkono wake juu ya kifua chake, akajaribu kujituliza, lakini hofu ilizidi. Nimefanya kosa kuja hapa? Au hii ndiyo hatima yangu? Aliwaza kwa haraka. Ghafla, kutoka kichakani alijitokeza kiumbe mkubwa. Hakuwa mwanadamu wala hakuwa simba au mnyama yeyote wa kawaida. Alikuwa sokwe mkubwa mwenye mwili uliojaa nguvu, mabega mapana na manyoya meusi yaliyong'aa kwa jua lililopenya kwa shida kupitia matawi ya juu. Zerine alishtuka, macho yake yakapanuka, akajaribu kupiga hatua nyuma, lakini miguu yake ilikuwa mizito kana kwamba imefungwa ardhini. Sokwe alisimama mbele yake, mita chache tu. Macho yake makubwa ya kahawia yalitazama moja kwa moja machoni mwa msichana huyo. Hakukuwa na ukali kama wa mnyama anayepanga kushambulia, badala yake kulikuwa na maumivu na huzuni ndani yake. Alipoendelea kutazama, ndipo alipoona kilichokuwa kimeficha ukweli. Mguu wa sokwe ulikuwa umejeruhiwa vibaya. Jeraha lilikuwa kubwa, damu ikitiririka polepole hadi ardhini na kuacha alama nyekundu. Sokwe akainua mguu wake kwa taabu na kutoa mlio wa maumivu, kisha akakaa chini taratibu. Kwa sekunde chache, Zerine alihisi kugawanyika kati ya hofu na huruma. Akajiuliza, je, nimkimbie au nimsaidie? Kama nikimbie, labda atanifukuza. Kama nikibaki, je, atanidhuru? Lakini roho yake ya huruma ikashinda. Akafungua kikapu chake taratibu, akatoa majani ya tiba aliyokuwa ameyachukua. Alijaribu kukaribia, mikono yake ikitetemeka, lakini sauti yake ya ndani ikasema, huyu sio adui. Huyu ni kiumbe aliyejeruhiwa. Kama mimi ningekuwa na maumivu kama hayo, ningependa kusaidiwa. Alipokaribia hatua ya kwanza, sokwe alitoa mlio mdogo wa tahadhari, macho yake yakimwangalia kwa makini. Zerine akasimama, akashusha kikapu, akanyenyekea kwa ishara ya heshima, kisha akasema kwa sauti ya chini na ya upole, sitakudhuru. Nataka kukusaidia. Sokwe alikaa kimya, kana kwamba alikuwa anaelewa maneno yake. Baada ya muda mfupi, macho yake yakatulia. Zerine akapiga magoti kando ya mguu wake. Alitumia kipande cha kitambaa kukausha damu, akafunga jeraha kwa majani ya tiba aliyoyajua kutoka kwa mama yake. Kila alipogusa, sokwe alitoa mlio wa maumivu, lakini hakumsukuma mbali. Alimruhusu msichana huyo mdogo kufanya alichoweza. Baada ya kumaliza, Zerine akamnyooshea kipande cha mkate wa mtama kutoka kikapu chake. Sokwe alimtazama kwa sekunde chache, kisha akaushika kwa vidole vyake vikubwa na kuula taratibu. Zerine akatabasamu, akasema, sasa tumeanza kuwa marafiki, sivyo? Kwa mshangao wake, sokwe alitoa mlio wa upole, tofauti kabisa na milio mikali aliyosikia kabla. Ilikuwa kama ishara ya shukrani. Siku hiyo, Zerine hakurudi kijijini mara moja. Alikaa karibu na sokwe kwa muda mrefu, akimwangalia, akijaribu kuelewa ulimwengu wake. Alihisi kana kwamba msitu wote ulikuwa umepumua tofauti baada ya tukio hilo. Hofu iliyokuwa imemjaa tangu aingie, sasa ikabadilika kuwa furaha na mshangao. Alipoondoka jioni kuelekea kijijini, moyo wake ulikuwa umejaa siri kubwa. Hakuna mtu angeamini kile alichokiona, kwamba katikati ya msitu wa hofu kulikuwa na kiumbe mkubwa asiye adui, bali rafiki mpya.
Na ndani ya nafsi yake, Zerine alijua kwamba maisha yake hayatawahi kuwa yale yale tena. Siku ya kwanza ambayo Zerine alimsaidia sokwe mkubwa ilikuwa mwanzo wa safari mpya. Aliporudi kijijini jioni ile, moyo wake ulipiga kwa kasi ya furaha na hofu kwa pamoja. Alimficha mama yake kuhusu alichokiona, akijifanya kana kwamba alikaa na rafiki yake Aisha mchana mzima. Lakini ndani kabisa alijua kwamba hakuna mtu kijijini ambaye angeamini maneno yake. Usiku ule alipolala kitandani, hakuweza kulala haraka. Aliendelea kukumbuka macho ya sokwe, macho yaliyokuwa na huzuni, lakini pia uhai na shukrani. Alijisemea mwenyewe, kesho lazima nirudi. Siwezi kumwacha akiwa na jeraha lake. Ananihitaji. Alfajiri ya siku iliyofuata, baada ya kusaidia mama yake kwenye kazi ndogo ndogo za nyumbani, Zerine alitoweka tena kimya kimya, akibeba kikapu chenye chakula na majani mengine ya tiba. Njia kuelekea msituni sasa haikuwa ngeni tena. Hata kama moyo wake ulikuwa bado na hofu ndogo, shauku ilimshinda. Alipofika pale alipomkuta sokwe jana, alisimama na kusikiliza. Kwa muda fulani hakukuwa na sauti, ila upepo ukivuma taratibu na kuzungusha majani. Kisha ghafla, mlio wa kutambaa mzito ukasikika. Sokwe akajitokeza tena kutoka kichakani. Jeraha lake lilikuwa bado lina damu kidogo, lakini halikuwa baya kama jana. Alipotazama, alionekana kumtambua Zerine. Macho yake yakatulia na hakutoa mlio wa tahadhari kama awali. Tena umekuja? Alijiuliza Zerine kwa tabasamu. Sawa, leo nitakutibu vizuri zaidi. Akamkaribia taratibu, akaketi karibu naye bila hofu kubwa kama jana. Sokwe akakubali matunzo yake tena. Zerine akafunga jeraha lake kwa majani safi, akapuliza dawa ya mitishamba iliyosaidia kupunguza maumivu. Sokwe akamwangalia bila kupepesa macho, kana kwamba anaelewa kila anachofanya. Baada ya hapo alitoa ndizi alizobeba. Sokwe akachukua moja, akaila haraka, kisha akamnyooshea Zerine kipande kidogo kana kwamba anamshirikisha. Msichana akashangaa na kucheka kidogo. Unataka kugawana nami? Hahaha, wewe ni tofauti kabisa na nilivyodhani. Kwa mara ya kwanza hofu ikapotea kabisa. Badala yake kulizaliwa kiunganishi cha ajabu kati ya mwanadamu na mnyama. Kwa siku kadhaa, Zerine aliendelea kurudi msituni. Kila siku sokwe alionekana kumzoea zaidi. Mara nyingine walikaa kimya tu, wakitazama anga linalopenya kupitia matawi ya miti. Wakati mwingine, sokwe alitembea naye ndani zaidi ya msitu, akimwonyesha miti yenye matunda matamu au sehemu za maji safi. Wakati alipoona nyoka mkubwa akijitokeza karibu na mti, sokwe alisimama haraka mbele yake, akatoa milio mikali ya onyo. Nyoka akakimbia na Zerine akahisi moyo wake ukijawa na mshangao. Ananilinda, hii kweli ananilinda. Kila siku waliendelea kuelewana kwa ishara ndogo, mikono, macho na milio midogo. Haikuwa lugha ya maneno, lakini ilikuwa lugha ya uaminifu. Wakati huo huo, kijijini watu walianza kushangaa. Aisha aliona kwamba rafiki yake anapotea mara nyingi na akamuuliza kwa mashaka, Zerine, siku hizi upo wapi kila mara? Ukiniambia ukweli, nitakuamini. Lakini Zerine hakuweza kusema ukweli. Aliogopa kwamba watu wangemuona mnyama yule kama tishio na wangejaribu kumdhuru. Akamjibu Aisha kwa upole, ninapenda kutembea mashambani peke yangu. Inanisaidia kufikiria mambo. Aisha hakuridhika, lakini aliamua kumwachia. Kadiri siku zilivyopita, urafiki wao ulizidi kuwa na nguvu. Sokwe alionekana mwenye busara ajabu, kama kwamba alikuwa zaidi ya mnyama wa kawaida. Zerine alipokuwa akihisi huzuni au hofu, Sokwe alikaa karibu yake, akatoa milio ya faraja. Alipocheka, sokwe pia alionekana kutabasamu kwa njia yake ya ajabu. Mara moja, Zerine alisemea wazi kwa sauti, huku akitazama msitu.
Nilidhani msitu huu ni mahali pa hofu na giza, lakini nimegundua ni mahali pa siri na marafiki. Labda wazee wa kijiji walikosea. Sokwe akatoa mlio mdogo kana kwamba anakubaliana naye. Lakini furaha hii yote ilikuwa na kivuli chake. Zerine alijua kwamba kama kijiji kingejua urafiki wake na sokwe, wangeona jambo hilo kama laana au ushetani. Ndani ya moyo wake alianza kubeba siri nzito. Ninaishi maisha mawili sasa. Moja kama binti wa kijiji na jingine kama rafiki wa msitu. Na bila kujua, urafiki huu ulikuwa ndio mwanzo wa mabadiliko makubwa ambayo yangebadilisha maisha yake na maisha ya kijiji kizima. Kama unavutiwa na yaliyomo yetu, usisahau kutuunga mkono kwa kusubscribe. Asante. Kwa siku nyingi, maisha ya Zerine yaligawanyika katika sehemu mbili. Wakati wa mchana alionekana kama msichana wa kawaida wa kijijini, akifanya kazi na mama yake na kucheza na rafiki zake, lakini wakati alipokuwa na nafasi, alitoroka na kwenda msituni kukutana na rafiki yake mpya, sokwe mkubwa. Urafiki wao ulikuwa kwa kasi. Sasa sokwe hakuwa tu kiumbe wa ajabu kwake, bali alihisi ni mlezi na mlinzi wake. Alimfundisha njia za msitu, akamwonyesha wanyama wengine, na hata wakati mwingine alicheza naye kwa mbio ndogo au kusogelea mito midogo ya maji. Lakini siri kubwa kama hiyo haingeweza kufichwa milele. Siku moja, Aisha alimfuata Zerine kimya kimya bila yeye kujua. Alitaka kufahamu ukweli wa marafiki zake hawa ya ghafla. Aliona jinsi Zerine alivyoingia msituni, akitembea haraka lakini kwa tahadhari, kana kwamba anaenda sehemu fulani maalum. Alipofika, Aisha alijificha nyuma ya mti mkubwa na kushuhudia tukio ambalo lilimfanya apumue kwa mshangao. Sokwe mkubwa alijitokeza na badala ya kumshambulia Zerine, alimkaribia kwa urafiki, akaketi kando yake. Zerine alianza kumlisha matunda na kuzungumza naye kana kwamba ni rafiki wa karibu. Macho ya Aisha yalipanuka. Alishindwa kuamini kile alichokiona. Hofu na mshangao vilijaa ndani yake. Bila kutafakari zaidi, alikimbia kijijini. Wakati Aisha alipowaambia wazee wa kijiji, mara moja vikao vya dharura vikaitishwa. Wazee walikusanyika chini ya mti wa mikutano, wakipiga mihuri ya fimbo zao ardhini kwa wasiwasi. Mzee mmoja akasema kwa sauti nzito, "Hii haiwezekani. Mtoto wa mwanadamu kushirikiana na mnyama? Hii ni ishara ya laana." Mwingine akaongeza, wazazi wetu walituonya kuhusu misitu hii. Ndani yake kuna viumbe vya giza na mizimu ya kale. Msichana huyu anaweza kuwa ameshikiliwa na roho chafu. Mama yake Zerine aliposikia hayo, machozi yakaanza kumtoka. Hakuamini kwamba binti yake angefanya jambo kama hilo. Alilia na kusema, "Sio kweli. Zerine ni msichana mwema. Lazima kuna makosa." Lakini maneno ya wazee yalikuwa yameshapandikiza hofu kubwa ndani ya mioyo ya wanakijiji. Wengine walianza kupendekeza kumfuatilia Zerine ili kuthibitisha kwa macho yao. Siku iliyofuata, wanakijiji wanne wenye nguvu walimfuata Zerine kwa mbali alipokwenda msituni. Waliona kila kitu kwa macho yao, Sokwe akimtazama Zerine kwa upole, Zerine akimtibu, wakicheka na kushirikiana chakula. Walikimbia kurudi kijijini na kuthibitisha maneno ya Aisha. Hofu ikawa kubwa zaidi. Huyu sio urafiki wa kawaida, mmoja alisema. Ni muungano wa ajabu kati ya mwanadamu na kiumbe wa msitu. Hii italeta balaa kwetu. Wengine wakasema lazima sokwe auawe kabla hajaleta madhara makubwa. Wengine wakasema Zerine anapaswa kuchunguzwa kwa nguvu, huenda ameshikiliwa na pepo. Jioni hiyo, wazee walimuita Zerine mbele ya baraza la kijiji. Watu wote walikusanyika, macho yao yakimwangalia kwa hofu na mashaka. Mzee mkuu akasema kwa sauti nzito, Zerine, tumeelezwa na tumeona kwa macho yetu. Unashirikiana na kiumbe wa msitu, sokwe mkubwa. Je, ni kweli?
Zerine alitetemeka, machozi yakijaa machoni mwake. Alitaka kusema hapana, lakini moyo wake ulijua kuwa ukweli hauwezi kufichwa tena. Kwa sauti ya chini lakini thabiti akasema, "Ni kweli. Sokwe si adui, bali ni rafiki. Amejeruhiwa, nikamsaidia. Hajaniudhi hata mara moja." Macho ya wanakijiji yakajaa mshangao na hasira. Sauti za minong'ono zikaanza kusikika kila kona. Wengine walibaki kimya, wengine wakapiga kelele za hasira. Mama yake alilia kwa uchungu, akijaribu kumtetea binti yake, lakini sauti za hofu na ghadhabu zilikuwa kubwa zaidi. Mzee akainua fimbo yake na kusema, "Hii haiwezi kuruhusiwa. Rafiki wa msitu ni tishio kwa kijiji. Tutalazimika kuchukua hatua. Ama Sokwe auawe au uhusiano huu uvunjwe mara moja." Moyo wa Zerine uliporomoka. Alihisi dunia nzima ikimgeuka. Rafiki yake pekee, Sokwe aliyempa ujasiri na tumaini jipya, sasa alikuwa adui mkubwa machoni pa kijiji kizima. Na hapo alianza kujua kwamba safari yake haingekuwa rahisi tena. Usiku ule baada ya kikao cha baraza, Zerine alilala kwa taabu. Kila mara alipofumba macho, aliona sura ya sokwe mkubwa akitabasamu kwa macho yake ya upole. Lakini pia alisikia sauti za wanakijiji zikimuita Elana na mtu wa mizimu. Machozi yalitiririka usoni mwake kimya kimya, akimficha mama yake ambaye naye alilala pembeni akiwa amechoka kwa kulia. Nitafanyaje sasa? Nikimwacha Sokwe atakufa peke yake. Nikimlinda, kijiji chote kitanigeukia. Je, naweza kweli kupoteza kila kitu kwa ajili ya urafiki huu? Aliwaza kwa uchungu. Asubuhi ilipowadia, kijiji chote kilikuwa na taharuki. Wazee walitangaza kwamba wanakijiji wakuu na vijana wenye nguvu wangeenda msituni kwa silaha ili kumfuatilia Sokwe na kumwangamiza. Watu walipiga kelele za kuthibitisha uamuzi huo, lakini ndani ya Zerine kulikuwa na mtikisiko mkubwa. Alijua kuwa Sokwe hakuwa adui. Alijua kuwa ndani ya mwili wake mkubwa na wenye nguvu kulikuwa na moyo wa huruma. Aisha, aliyekuwa chanzo cha habari zote, alimkaribia Zerine kwa sauti ya chini baada ya kikao. Samahani rafiki yangu, sikuwa nataka mambo yafike hivi. Nilidhani wazee watachukua hatua ndogo, sio kumua. Lakini Zerine alimwangalia tu kwa macho yenye machozi. Hakusema neno. Aligeuka na kutoweka haraka. Bila kujali hasira ya wanakijiji, Zerine alikimbilia msituni haraka. Alipomfikia Sokwe, moyo wake ulipiga kwa nguvu. Sokwe alisimama kwa utulivu, kana kwamba alihisi hofu ya rafiki yake. Marafiki wangu wa kijijini wanakuja, alisema Zerine huku akivuta pumzi kwa uchungu. Wanadhani wewe ni hatari. Wanataka kukuua. Tafadhali, tafadhali kimbia mbali kabla hawajafika. Sokwe alitoa mlio wa chini akamtazama kwa macho ya huzuni. Badala ya kukimbia, alikaa pale kana kwamba anakataa kuacha urafiki wao. Alinyanyua mkono wake mkubwa na kugusa begani mwa Zerine kwa upole, kana kwamba anamwambia, sitakimbia. Sitakuacha peke yako. Zerine akalia kwa uchungu zaidi. Lakini hujui hawa watu wana silaha, wana hofu na hawatakuelewa. Tafadhali, kwa ajili yangu, jifiche. Sokwe alitoa mlio wa ujasiri, akasimama wima, akionekana tayari kwa chochote. Wakati huo huo, wanakijiji walikuwa wakijiandaa. Vijana walibeba mikuki, fimbo na mishale. Wazee waliwaongoza kwa nyimbo za jadi za ujasiri, wakiamini wanakabiliana na mzimu wa msitu. Hofu na ujasiri vilichanganyika ndani yao. Mama yake Zerine alilia akijaribu kumwomba mzee mkuu. Tafadhali, msimue. Yeye ni mnyama tu. Binti yangu hatakuwa salama bila yeye. Lakini mzee akakemea kwa ukali. Huyu sio mnyama wa kawaida. Ni ishara ya giza. Tunapaswa kuilinda jamii yetu.
Zerine alijua hana muda mwingi. Alimkumbatia Sokwe kwa nguvu, akapumua kwa uchungu. Nitakulinda, nitakaa upande wako hata kama dunia nzima itanigeuka. Kwa mara ya kwanza alihisi ujasiri mpya ndani ya moyo wake. Hofu ikabadilika kuwa nguvu ya upendo. Alisimama mbele ya sokwe, macho yake yakiwa na mwanga wa uthabiti. Kama wanataka kukuua, watapitia kwangu kwanza. Hapo, milio ya nyayo nyingi na sauti za wanakijiji zilianza kusikika kwa mbali, zikikaribia zaidi na zaidi. Milio ya mikuki na nyimbo za vita zikajaa hewani. Sokwe akatoa mlio mkali, sauti iliyotikisa miti, kana kwamba anajiandaa kulinda rafiki yake. Zerine akiwa amesimama mbele yake, alijua kwamba mapambano ya uaminifu na upendo yalianza rasmi. Zerine na Sokwe walishika nafasi zao, wakiwa wamesimama mbele ya mti mkubwa uliochomoza katikati ya msitu. Mwanga wa alfajiri uliingiliana na kivuli cha miti na kuunda picha ya ujasiri na hofu. Wanakijiji walikuwa wamesogea karibu, silaha mikononi, macho yao yakiwa yamemwangalia Sokwe kama adui wa giza. Sasa ndiyo lazima, alijaribu kudhibiti sauti yake Zerine. Huu ndio wakati wa kuamua hatima yetu. Mzee mkuu alibeba fimbo yake kubwa na kuanza kuongea kwa sauti ya kuamsha ujasiri. Huu ni mpambano wa haki. Mnyama huyu ni hatari. Tunapaswa kulinda familia zetu, mashamba yetu na maisha yetu yote. Wanakijiji walipiga kelele, kila mmoja akibeba silaha zake kwa nguvu. Wazee walipiga nyimbo za jadi za ujasiri, wakifanya kila mtu ajisikie kuwa sehemu ya kitu kikubwa zaidi ya wao wenyewe. Zerine aliona hesabu ya nguvu na hofu ikiongezeka. Alijua kuwa hakuna njia ya kuepuka mapambano haya, lakini pia alijua kuwa Sokwe hakutishia, hakutaki kufanya uovu. Nitaweka mwili wangu kati yenu na rafiki yangu, alisema kwa uthabiti. Sokwe alitoa mlio mkali akipiga miguu yake ardhini, sauti ikitikisa hali ya kimya. Alimfanya kila mtu anayekaribia asogee nyuma kidogo. Wanakijiji waliguswa na ujasiri wake, lakini hawakuacha mikuki yao chini. Hii siyo tu mapambano ya nguvu, Zerine alijaribu kuelezea kwa wanakijiji. Ni mapambano ya moyo na uaminifu. Mtu wa kweli hupigania haki, si tu kwa nguvu bali kwa upendo. Lakini maneno yake hayakuwa na nguvu kubwa ya kutosha kumfanya mzee mkuu ajirehemu. Mzee alihama mbele kwa fimbo yake, macho yakiwa makali. Upendo hauna maana wakati maisha ya wengi yamo hatarini. Wanakijiji walirusha fimbo na mikuki. Sokwe alihama upande mmoja kwa kasi kubwa, akitumia mwendo wake mkubwa na nguvu zake kuwalinda rafiki yake. Zerine aliruka mbele, akijaribu kuzuia mtu yeyote asikaribie. Mwili wake mdogo ulikuwa kama kizuizi cha maisha ya Sokwe. Usijali rafiki yangu. Nitashughulika nao, Sokwe alilia, sauti yake ikijaa uthabiti na ujasiri. Mapigo ya mikuki yalipita karibu, ukimya ukatengana na kelele za mizozo. Wengine walipoteza hofu na kuguswa na ujasiri wa Sokwe. Vijana waliona moyo wa kweli, sio tu ujasiri wa silaha. Zerine alitambua kuwa ingawa walikuwa wakiwa na hofu kubwa, upendo na uaminifu wake kwa Sokwe ulikuwa silaha kubwa kuliko fimbo yoyote. Alijaribu kumtazama Sokwe na kwa macho yote ya kiroho waligusa moyo wa kila mmoja aliyeona. Tunaweza kuwa wenzetu, sio adui. Tuachane na hofu, alisema kwa sauti ya nguvu, ingawa kelele za mapigo ya silaha zilimzunguka. Sokwe alitoka mbele kidogo, akipiga miguu yake ardhini, sauti yake ikitikisa kila mtu. Kila mtu aliye na moyo safi alihisi hofu ikibadilika kuwa heshima. Zerine alisimama pembeni ya Sokwe, akipumua kwa uchungu na nguvu. Wazee na wanakijiji waliona kwa mara ya kwanza kwamba si kila kiumbe kilicho tofauti ni hatari. Upendo na uaminifu vinaweza kuunda nguvu isiyoshindikana hata kati ya hofu kubwa na nguvu ya vita. Lakini hakika mapambano ya kweli hayakuwa yamekwisha, na kila mmoja alijua kuwa siku zijazo zitaleta changamoto nyingine, changamoto ambazo zitahitaji ujasiri na hekima zaidi.
Alfajiri ilikuwa imeanza kuibuka na jua lilichomoza polepole, likitawanya giza la usiku. Zerine na Sokwe walikaa kando ya mto mdogo, wakipumua kwa utulivu baada ya mapambano ya jana. Kila mmoja alijaribu kuelewa hisia zake, hofu iliyopita, ujasiri ulioibuka na nguvu ya upendo iliyowashirikisha wote. Wanakijiji walikusanyika karibu, midomo yao ikitabasamu, macho yao yakiwa yamejawa heshima na mshikamano. Wazee walipiga makofi na baadhi ya vijana walilia furaha. Hakika hali ya hatari ilibadilika kuwa fursa ya mshikamano. Tumeona leo kwamba si kila kitu cha tofauti ni hatari. Kila kiumbe kina thamani yake, mzee mkuu alisema kwa sauti yenye heshima. Zerine alijisikia faraja kubwa. Sokwe aliketi karibu naye, macho yake makubwa yakimwangalia kwa uaminifu. Uhusiano wao wa kipekee, ulioshuhudiwa kwa shaka na hofu, sasa ulikuwa kuwa ushuhuda wa ujasiri na urafiki. Wanakijiji walikusanyika pamoja, wakibadilishana hadithi za hofu zao na changamoto za maisha yao ya kila siku. Zerine alieleza jinsi Sokwe alivyokuwa na moyo safi na jinsi walivyoweza kushirikiana bila kuwa adui. Tumefundishwa somo kubwa leo, kijana mmoja alisema. Hofu inaweza kutupoteza, lakini upendo unaweza kutuunganisha. Wanawake walicheka wakiguswa na ujasiri wa Zerine na Sokwe. Wazee walijivunia hekima iliyochomwa na muda wa maisha. Hii ilikuwa fursa ya kuunda jamii yenye mshikamano na heshima ya kila kiumbe. Zerine alikusanyika na wazee wakipanga hatua zinazofuata. Walitaka kuhakikisha kuwa sokwe na viumbe vingine vya porini vilipokea heshima na hifadhi. Mpango ulijumuisha kuunda mipaka ya hifadhi ya wanyama, kufundisha wanakijiji kuhusu uhusiano na wanyama, kuanzisha mikutano ya kila mwezi kwa jamii kuimarisha mshikamano na amani. Sokwe, ingawa haongei lugha ya wanadamu, alionyesha kuelewa kwa kushikilia mikono ya Zerine na kutoa sauti ndogo ya kuridhika. Zerine aligundua somo kuu: upendo na uaminifu ni silaha zenye nguvu zaidi kuliko fimbo yoyote, na mshikamano wa kweli unaweza kushinda hofu, hatari na tofauti. Sokwe alikuwa mwalimu wa moyo, akimfundisha kila mmoja jinsi ya kuheshimiana na kushirikiana. Huu ni mwanzo mpya, Zerine alijitahidi kusema, macho yake yakiming'ara. Sasa tuna fursa ya kujenga jamii yenye amani, mshikamano na heshima ya kila kiumbe. Hatua ya kwanza ni kuelewa na kuheshimiana. Kama unavutiwa na yaliyomo yetu, usisahau kutuunga mkono kwa kusubscribe. Asante. Zerine alitazama mto ukiendelea kupita polepole na Sokwe akimkumbatia kidogo. Nyasi zilikuwa zenye rangi safi za kijani na upepo ulipuliza polepole, ukileta harufu ya matumaini. Kesho ni fursa mpya na kila hatua tunayopiga pamoja na wanyama wetu na jirani zetu ni hatua ya mshikamano, alijisemea kimya. Wanakijiji walirudi nyumbani kwa furaha na matumaini, wakiwa wamefundishwa kuwa upendo, uaminifu na mshikamano vinaweza kuunda dunia yenye amani, hata pale ambapo hofu na tofauti zinaonekana kubwa. Sokwe na Zerine walibaki pembeni, wakishuhudia mshikamano wa kweli, kumbukumbu ambayo italeta mwanga katika maisha ya kila mmoja kwa siku nyingi zijazo. Kama umefurahia hadithi hii, usisahau kubonyeza like, kucomment hisia zako na kujiunga na familia yetu kwa subscribe ili usikose hadithi nyingine za kusisimua.